Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama.
Shikamoo mama.
Marahaba za leo.
Jambo.
Mimi nilikuwa nakuja kwenu.
Mimi nafika hapo kwa wifi yangu.
Huyu kaniambia basi mimi nikawa nakuja wangu wangu kwenu tena huko.
Yaani sijui alichokuambia ila nyumbani kwangu yanayoendelea mama. Kiukweli yanatia huruma na kusikitisha. Sasa wifi yangu amewasiliana na ustazi, ndio hapa amenipigia simu ameniambia niende tukafanye dua.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa mimi nakusikiliza wewe. Kama tunaweza kwenda wote kwenye dua au kama unaweza kwenda nyumbani alafu kesho ukaja nyumbani kwangu.
Mimi nakusikiliza wewe.
Basi twende kwenye dua.
Ah, twendeni.
Nashukuru sana.
Haya. Vipi lakini wazima huko?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Maana huyu kanitisha huyu. Natoka wangu wangu.
Ni kweli yani mama yanayoendelea nyumbani kwangu.
Halo. Kuna nini tena? Haya nakuja sasa hivi, sasa hivi dakika 0 nakuja japokuwa niko mbali lakini nafika sasa hivi hapa. Haya. Wenzangu.
Kuna nini tena?
Kuna tatizo nyumbani, kuna mtoto kavunjika mguu.
Mama.
Kweli, kaanguka sasa hivi hapa ndo napigiwa simu ndo hii. Kwa hiyo inabidi niondoke.
Lakini utakuja?
Mimi nitakuja huko. Huko mimi nitakuja tu usijali. Lakini ngoja kwanza niwahi hili tatizo kwanza.
Mama nakuomba jitahidi ukienda kusikiliza hiyo kesi basi uje.
Haya.
Haya, nitafurahi.
Haya. Haya.
Haya.
Hapa natamani hata kuruka. Naona kama nyinyi mnachelewa kutembea, natamani nikimbie.
Haya, waige mama sisi Haya, sisi tunaishiriki.
Mimi ngoja tu niwahi. Maana naogopa sana nichelewe.
Haya mama. Usiache kuja. Wizo. Wifi. Wifi. Sijui ameenda dukani, sijui yuko bafuni. Sisikia. Hii leta kwanza. Acha hapa. Wewe nenda nyumbani. Sawa? Akirudi atanikuta hapa hapa. Madam kanipigia mwenyewe simu. Kwa akija atanikuta hapa hapa, wala usiwaze, mimi ndio nishafika. Sasa mbeuza mbeuza mdogo wangu. Usifanye kama juzi. Nimekuomba ubaki na mwenzio, natoka mara moja, nimetoka tu na wewe umetoka. Mwenzio kapata na shida pale kadondoka, yamemkuta ya kumkuta. Nakuomba. Nakuomba mdogo wangu. Mimi nikitoka nyumbani hamna mtu mwingine yote ambaye anaweza kumwangalia. Mrasa mwenyewe unamjua mguu wa kutoka. Nakuomba. Nenda kakae na mwenzio.
Sawa dada.
Usiondoke.
Sawa.
Sawa mama? Nakuomba, sawa?
Haya, baki salama.
Haya mpenzi, asante.
Haya.
Haya.
Karibu, geti lipo wazi, pita. Ah, kaka Kai, karibu.
Janet, vipi?
Safi, shikamoo.
Unaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi naendelea vizuri.
Upo mwenyewe? Wako wapi hao? Hawapo.
Dada na Mbeuza, Mbeuza amemsindikiza dada kwa wifi. Na Damlasa sijui yuko wapi.
Wanakuacha peke yako wakati wanajua wewe ni mgonjwa.
Amna, sasa hivi naendelea vizuri.
Sawa. Basi mimi natoka, ila utaambia baadaye nitarudi.
Haya, akija nitamwambia dada.
Haya, poa. Pumzika basi.
Haya, karibu.
Haya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Oh. Sawa vipi? Safi mambo. Mzima.
Njema za wewe.
Ah, safi. Sasa leo nimeona ni nafasi nzuri sana kukufata na kukuelekeza kwamba namna gani tufanye issue, kwa sababu namba yako mimi nilikuwa sina. Nikasema acha nikufate nikuelekeze issue jinsi ilivyo. Nyumbani kwangu mimi wanafanya dua.
Dua.
Yeah. Wanafanya dua, na kama mwenyewe unavyojua dua, wafungue mlango wa kwanza, mlango wa pili, dua zina mambo mengi mpaka milango yote ifunguliwe. So leo nikasema acha tuchukulie nafasi hii nikimbie nikufate. Nafikiri na kumbukumbu swala hilo. Sasa nimesema leo acha jambo tulifanye vizuri kabisa. Kwa muda ambao wanafanya dua, na sisi ndio muda ambao tu tunachukua zile hati na kufanya mambo yetu. Si umeelewa?
Kuhusu hati usijali.
Hmm? Ah, sawa utamaliza, lakini swala hilo lilikuwa inahitajika tulifanye leo.
Nitamaliza ni
Ndio maana mimi nimekufuata wewe ili twende kwa Pejo. Sawa? Ulihangaikia hilo swala kwa sababu Pejo na mke wangu na watu wote wako pale nyumbani kwangu wanafanya dua. Na huu ndio muda mzuri wa mimi na wewe kuanza kuangalia namna gani tutalifence hili swala, na unajua jinsi gani zile hati zilivyokuwa muhimu kwangu.
Mimi nitakuletea hati.
Ah, sio nikuachie. Ili swala inabidi ulifanye kwa haraka zaidi. Tambua kwamba siku zinakwenda.
Si unaniamini?
Na kuamini sana.
Talimaliza hivi.
Na uhakika.
Yeah.
Make sure kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa, usijali nitaleta.
Ah, sawa.
Sawa.
Haina shida. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea.
Ah, mwenyewe nilikuwa naelekea huko.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad din wa qina adhabal qabr. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina fi 'alana wa qarabatana fi dinina. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina sallallahu alaihi wasallam.
Damrasa, mbona mbio hivyo? Unaenda wapi?
Alikuwa anafanya mazoezi kidogo.
Mazoezi mchana yote hii?
Ndio. Ndio.
Mbona una tango za mazoezi?
Kwani mazoezi mpaka uvae nguo? Si nimevaa hapa lakini.
Bwana, naambia unaenda wapi?
Na haraka kidogo, tutaonana baadaye mdogo wangu, sawa?
Wifi yangu, kusema kweli mimi nashukuru. Nashukuru sana. Ulichonifanyia umenifanyia kitu kikubwa sana ambacho sina mtu mwingine yoyote ambaye angeweza kunifanyia. Nashukuru mpenzi wangu.
Usijali, kawaida. Ni jukumu langu. Kitu cha msingi uzingatie. Usione kwa sababu ndo nimeshamaliza dua ukabweteka. Na yeye muombe Mungu. Ukipata muda unakaa chini, unaswali, unalia na Mungu wako akusaidie uweze kujifungua salama.
Ni kweli. Hata mimi naona, maana hata usiku wenyewe kulala kwenyewe inakuwa changamoto. Muda ushawisha huu. Kwa ule muda ambaye nakosa usingizi itanibidi niwe naamka na mimi nafanya dua na swali.
Jitahidi sana.
Nitajitahidi mpenzi wangu. Nashukuru sana. Yaani sina cha kukulipa zaidi tu ya kukwambia asante.
Usijali. Usijali. Jitahidi tu. Kwa unasoma soma dua, unapata muda, unaomba Mungu, hivyo hivyo. Mpaka utajifungua salama.
Mrasa,
Habari za saizi?
salama?
Kwema.
Kwema?
Vipi? Dua imeisha?
Kuna umefuata dua, umekuja kusalimia.
Nimekuja kwenye dua.
Umekuja kwenye dua na hiyo misuruali, na hiyo minywele. Bila stara aina yoyote umekuja kwenye dua. Dua ya nani?
Mi taarifa nimepata njiani, nikaona na mimi nije kushiriki dua.
Kwa hiyo umekuja kwenye dua hivi na misuruali yako. Huna ushungi, huna stara yoyote. Unakuja kwenye dua kweli? Hata huyo ustazi gani angekubali ukae kwenye dua?
Si mgeni azima mavazi. Hata wewe.
Nguo ya nani? Akupewe nguo uvae. Kama ulikuwa unajua unakuja kwenye dua, kwa nini usivae stara?
Sasa nimepata njiani ndio maana nikasema wifi angeniazima.
Nguo ya nani?
Mrasa, wewe unajua kabisa mimi siishi hapa. Anayeishi hapa ni wifi. Kwa hiyo wewe unaweza ukavaa nguo za wifi kweli?
Mi taarifa nimeipata njiani, nikaona sio mbaya, ngoja na mimi nikashiriki. Kuna ubaya?
Aya mama, sisi tunamshukuru Allah, tushafanya dua ishaisha.
Okay, kama dua imeisha basi.
Mrasa, Mrasa,
Embo mwache na wewe. Vipi wewe?
sasa anaondokaje hivyo tu?
Kwa unataka ondokaje? Unakaa unamkumbatia mama yako mzazi yule.
Sasa mbona anaondoka hivyo tu?
Kwa hiyo anataka afanye, akunyonyekee.
Sasa kama ameshafika mpaka hapa, si angenisubiri tuondoke wote?
Mbona mkumbatia kumbatia? Yaani dada mimi simpendi, ningekuwa wewe nishamtimulia mbali. Yaani ninamchukia. Naye ndio umemkata mlasa, mlasa.
Sawa wifi, lakini usiseme hivyo, usiongee maneno makali hivyo. Unajua kila kitu kina mabaya lakini kina uzuri wake. Huwezi jua haya maneno yote tunasikia na kina rais labda hayatendi.
Haya.
Hamna, sina maana kwamba eti ndo
Sawa.
usichukie basi.
Sawa. Vipi?
Vipi?